Yanahitaji kulindwa na kutetewa kwa wivu mkubwa. Na tunaposhambuliwa namna hii tunakwenda kuathiri na kuathirika kama nchi na pia kama mtu mmoja mmoja. Bandari zetu tunahitaji zibaki kuwa imara na miundombinu yetu ibaki kuwa imara kwa ajili yetu sisi Watanzania. Wito wangu kwa Watanzania, tuamke. Rais mstaafu aliwahi kusema tuwe na akili za nini? Za mbayuwayu, za kuambiwa changanya na za kwako. Wale ambao hawajui maana ya msemo huu mbayuwayu, ana tabia ya kuruka juu. Siku moja ndege mwingine akamwambia, bwana sikiliza bwana, twende tushuke chini pale, twende tukagonge lile jiwe lipasuke. Kwa hiyo wakatoka huko juu wanakwenda chini, joka hivi kama mkuki. Alipofika karibu na jiwe akakumbuka za kuambiwa changanya na za kwako. Akapiga kona pale, ndege rafiki Charlie, yeye huyo mpaka leo yuko zake angani huko anaenea. Watanzania tuchanganye na za kwetu. Sasa kwa sababu wanaofanya kampeni hizi wamewalenga watalii pia, nataka kuzungumza kwa watalii. Na hapa nitabadilisha lugha, nitaweka kikinga kidogo. To our prestigious tourists, the following are the few words from the government. One, welcome to the United Republic of Tanzania. Our nation remains peaceful, calm, and open to all who wish to explore its beauty from Kilimanjaro to the Serengeti, to Ngorongoro, Dar es Salaam, and Zanzibar, to mention a few. Please ignore any misinformation meant to distract you from the unforgettable experiences awaiting you here. Two, our destinations are safe, our accommodations are improving every day, and our hospitality and transportation ensure that your journey is comfortable and memorable.